Sasa hapo pia kuna wataalamu ambao ni eneo lao kiundani sana, ila mimi naweza nikaongelea kwa upande wa fiziolojia ya mbegu na vitu kama hivyo. Kinachotokea ni kwamba kuna vitu vikubwa viwili, of course vitatu, ambavyo vinahusika kwenye hilo swala. Moja, kuna uwezo wa hizo mbegu kuswim, kuwa na nguvu. Mbili, kuna kiasi cha hizo mbegu. Alafu cha tatu ambacho sio sana, kuna kile kitu ambacho mazingira yanayofanya zile mbegu ziswim. Kwa hiyo unapoongea mbegu za kiume, kuna mbegu, lakini kuna vitu vingine ambavyo vinasababisha mazingira zile mbegu ziweze kusurvive na kuswim. Kwa hiyo tunavyoongelea tatizo la uzazi kwa wanaume, tunaongelea kuna watu wengine wana kiasi kidogo cha mbegu, kuna watu wengine ambao nadhani labda ndio common, sina uhakika wataalamu wa hilo eneo wanaweza wakaelezea zaidi, ni uwezo wa hizo mbegu kuswim. Sasa hapo kuna mambo mengi. Uwezo wa hizo mbegu kuswim, zile mbegu zina vitu fulani ambavyo vina uwezo wa kutengeneza nguvu ambayo ndio inawezesha kuswim. Kwa moja wapo tatizo ambalo limeonekana ni kutokuwepo kwa vile vitu kwa kiasi kikubwa. Lakini kwa mtu wa kawaida kuelewa, hiyo ni sayansi ya ndani sana ambayo nadhani mtu wa kawaida hawezi kuelewa, ni kwamba ni vitu gani ambavyo vinaweza vikachangia kwenye kusababisha hayo mambo. Of course sasa hivi kuna tafiti nyingi ambazo zinafanyika kuangalia ni vitu gani, lakini kuna masuala ya lishe yako hapo, kuna masuala ya stress yako hapo, kuna masuala ya kutokufanya mazoezi yako hapo, kuna masuala ya pollution tunasema, yani uchafu wa hewa. Yes, kuna vitu kama hivyo vyote vinahusika kwa kiasi kikubwa sana. Na kitu kingine ambacho nadhani ni tafiti ambazo zimefanyika hivi karibuni, walikuwa wanaongelea zaidi swala hilo la stress. Stress inaingia sana kwenye mwili na kusababisha mabadiliko makubwa sana ya homoni kwa kiasi kikubwa. Kwa hiyo ina uwezo wa kuaffect vitu vingi. Kwa undani wa hapo ndio hiyo nikasema sitaweza kuzungumzia sana, lakini mimi na kwa upande wa tafiti ambazo nimezisoma na nimeziona ni kwamba hivyo vitu ambavyo vinaendana na lifestyle, mtindo wa maisha, vinahusika sana. Kuna swala la pombe kupindukia liko hapo, na mbaya zaidi kuna swala la sigara liko hapo kwa kiasi kikubwa sana. Kwa hivyo vitu vyote vinaenda leta matatizo kwenye uwezo wa zile kuswim, lakini pia kwenye kiwango, kiasi cha mbegu zinazotengenezwa, vitu vyote hapo vinaingilia. Kwa hiyo hivyo lifestyle ziko sana, lakini pia tukumbuke kuna dawa hizi tunazokula, dawa za kawaida zingine ambazo zinaweza zikawa na matatizo kwenye hiyo. Dawa pia hakuna dawa ambayo haina madhara kidogo, of course, lakini sijasema ni dawa gani, ila ziko dawa ambazo zinaweza somehow zikawa na effect kwenye hiyo kwa kiasi kidogo.
Ukivunjika mkono, kuna upande huu wa chini kuna mifupa miwili, upande huu wa juu kuna mfupa mmoja. Sasa ukivunjika mkono kama ni huku chini, ukivunjika mfupa mmoja, mfupa mwingine unakuwa unaendelea kusupport. Kwa hiyo unakuta mkono unakuwa haujapinda na hauja, yani deformity tunasema, unakuta deformity haipo, na ule mfupa mwingine unakuwa kama supporter kwa mwenzie. Ukivunjika mkono kwa huku juu, mfupa mmoja, kwa hiyo kwa vyovyote mkono unakuwa hauko stable. Sasa mkono ambao hauko stable unacheza, mfupa umeachia ndani, ni hatari kwa sababu movement zile zinapokwenda mifupa inakuwa inasuguana na nerves, inaweza ikabana nerves, inaweza ikabana mishipa ya damu ambayo ikaleta matatizo makubwa zaidi. Kwa hiyo principle ni ile ile. Cha kwanza utaunyosha ule mkono, utauvuta kidogo kushuka chini kusudi ule mfupa kama ilikuwa imepishana hivi iweze kurudi sehemu yake inayokaa.
Then utatafuta kitu cha kufunga kama ni kijiti fulani au mti au hata box kama tulivyosema, unafunga, una support kusudi mkono uwe stable, usicheze. Baada ya hapo, principle ya pili ni maumivu. Maumivu na yatibu aidha kwa sindano. Kama hamna sindano, hata dawa ya kumeza, baada ya nusu saa itafanya kazi, itamsaidia. Then unampeleka hospitalini, anaenda kupata huduma ambayo inastahili.
Naomba nionyeshe baadhi ya technique au baadhi ya mbinu ambazo huwa tunazitumia kwa ajili ya wagonjwa ambao wanashindwa kupumua. Tekniki hii inaitwa controlled deep breathing. Controlled deep breathing ni njia au ni technique ambayo tunaitumia ili kuweza kuingiza hewa ndani pasipo aidha kukohoa au kuleta shida nyingine. Inafanywa kama ifuatavyo. Naingiza hewa ndani, natoa nje. Hewa ndani, natoa nje. Kwa hivyo tunapoanza, tunaanza taratibu, katikati tunaongeza, alafu mwishoni tunapunguza. Kwa hiyo tunaanza kidogo kidogo, hewa ndani, hewa nje, hewa ndani, hewa nje, hewa ndani, hewa nje. Naongeza hewa ndani, hewa nje. Naongeza hewa ndani, hewa nje, hewa ndani, hewa nje. Naongeza hewa ndani, hewa nje. Tunapozidi kumalizia, hewa ndani, hewa nje. Unaenda taratibu, hewa ndani, hewa nje, hewa ndani, hewa nje, hewa ndani, hewa nje. Kwa hivyo hii ni technique ambayo tunatumia, inaitwa controlled deep breathing kwa ajili ya watu ambao wenye shida ya kupumua. Njia ya pili ambayo tunatumia ni position. Position nitafanya kama ifuatavyo. Moja, unamwambia mgonjwa anakuwa amekaa kama vile amechuchumaa, lakini kichwa kinakuwa kwa chini. Na hii inafanywa kama ifuatavyo. Unakuwa kama umekaa hivi, lakini natakiwa ukae kwenye position ambayo wewe unaweza ukawa uko relax. Na hii position ni nzuri hasa kwa wale watu ambao aidha ni mjamzito au una tumbo kubwa, ambapo unakuwa unaweka mikono hivi kama vile unasali, alafu kichwa kinakaa chini namna hii. Alafu baada ya hapo unafanya deep breathing, hewa ndani, hewa nje, hewa ndani, hewa nje, hewa ndani, hewa nje. Lakini the more ambapo utakuwa umekaa kwenye hii position, ndo the more utakuwa ndo zaidi ambapo uta benefit. Kwa hiyo unaweza kukaa kwenye hii position kwa walau hata nusu saa au zaidi. Na hii position pia tunafanya hii position hata kwa wagonjwa ambao pengine wako mahututi na wanahitaji mazoezi ya kupumua. Position nyingine ambayo inafuata inaitwa swimmers position. Hii ni pale ambapo mgonjwa anakuwa amekaa kwenye hii position ya 4 point na pengine amechoka na unataka huyu mtu alale. Kwa hivyo hii position inaitwa swimmers position. Unachukua mkono unaweka juu kama vile mtu unaogelea. Nalala, unaweza kuchukua mto alafu unalala namna hii. Kwa hiyo unakuwa unafanya deep breathing, hewa ndani, hewa nje. Ni kama vile mtu anayeogelea. Ukichoka hivi unachukua mkono huu unaweka hivi. Sasa kwa sababu gani hii position ni nzuri? Kwa sababu sehemu ya mapafu iko zaidi upande wa nyuma kuliko upande wa mbele. Kwa hivyo mtu ukiwa umelala supine kama namna hii, ina maana unakuwa kama vile zile internal organs zinakuwa zimekandamiza mapafu. Lakini ukikaa kwa hivi, ina maana unaachia yale mapafu yaweze kufungua na kufunga kiurahisi. Kwa hivyo kwenye hii position huwa tunaongeza kitu kingine ambacho kwenye hii position kuna baadhi ya tekniki zingine ambazo huwa tunazitumia kama vile kutap ili kuweza kumwezesha huyu mgonjwa aweze kutoa yale makohozi. Lakini pia katika hizi position mbili unaweza kuongeza position nyingine ambayo unakuwa unalalia ubavu lakini kwa pembeni, ambapo unakuwa unalalia upande huu kama hivi. Unatafuta position ambayo pengine itakuwa comfortable. Kama utakuwa na tumbo au sehemu ya mbele sio nzuri sana, unaweza kukuta baadhi ya positions zinakusumbua. Kwa hiyo unaweza Position hii au kaenda opposite, lakini all in all ni position zote ni position ambazo tunataka upande wa mgongo uwe juu kuliko mgongo ukiwa chini. Kwa hivyo hizo ndio position ambazo tunakuwa tuna recommend watu wafanye, hospitali tunazifanya, na pia jamii ifanye hizi position, itawasaidia.